Tayari leo amefunga tena kwa mara nyingine, namuona akiendelea kufunga. Mchezaji mzuri, anaendelea kufunga na tunategemea kuona magoli mengi kupitia kwake.
Wenzao wanasema amesajili wachezaji wa mechi ndogo.
Wao ndio wanasema, waache waendelee kusema, kwa sababu hawa wachezaji wa mechi ndogo ndio wachezaji ambao mpaka sasa hivi wametufanya tunaendelea kuvimba kwenye msimamo wa ligi, tunaongoza mpaka sasa hivi kwa alama nyingi. Kuna mtu tumemwacha alama 5, ni nyingi sana kwa watu ambao mnakimbizana kwenye ligi, ni nyingi. Kwa hiyo maneno yao sio kitu, kwa sababu sisi ndio wamiliki na watawala wa soka la Bongo, soka la Tanzania. Anayebisha aje tuangalie, tuonyeshane facts ziko wapi.
Wanasema kwenye dabi walikuwa wapi hawa?
Dabi, mimi nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, na nitumie nafasi hii kuzungumza wazi na kuagiza bodi ya ligi. Mnamo mwaka mmoja miwili iliyopita walitutangazia Watanzania kwamba kutokana na vitendo vya kishirikina watakuja na adhabu kali, pengine na kumpoka mtu pointi. Wengi mnakumbuka walisema kabisa atakayebainika kuwa na vitendo vya kishirikina atapokwa pointi, lakini tumeona Simba amekwenda kuhukumiwa kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Tuwaombe haki itendeke, haki itendeke. Simba wamkate alama 3 mchana kweupe na wote tushuhudie. Si ndio kabainika na vitendo vya kishirikina? Selemani Mwalimu vitendo vya kishirikina, Duchu vitendo vya kishirikina. Wale wachezaji wa Simba unakwenda kumwadhibu mchezaji, tunataka uiadhibu timu iliyomtuma. Duchu kaagizwa na timu yake Simba, nenda kamwage ushirikina huu. Ushirikina wewe, nishangaa bwana Selemani Mwalimu afunge goli yule. Wale walikuwa wawili wawili ujue.
Hawa ni yule dawa.
Selemani Mwalimu alikuwa na Kijagula pembeni, ndio maana akafunga goli. Simba kanishangaa.
Wale walikuwa dawa.
Wewe Yanga hii unafanya ushirikina mpaka dunia yote inakasirika, alafu unakuja kupata sare mbele ya Yanga. Unaonyesha ni kiasi gani wewe ni butu. Wewe ni butu. Hey.
Sasa pengine TFF na bodi ya ligi wamefanikiwa kuyagundua makosa hayo kwa kupitia nini sasa?